Amesema wakati fulani, oh, sijui tulikuwa tunafagia barabara. I mean, Wakenya ni wabaya sana saa zingine. Sana. Kwa sababu mimi ndiye niliwaongoza ninyi kufagia barabara. Ni mimi hapa. Ni mimi niliongoza hiyo hafla. Na mkiniona ninakaa kama mtu mwenda wazimu naweza kufagia barabara. Lakini unapata watu hawajui na hakuna mtu amewahi kuja kutuuliza ilikuwa nini ilikuwa inatendeka. Lakini asante kwa sababu CEO ameleta hiyo. Sasa leo naweza kuiliongelea. Kilichotendeka ni rahisi sana, sana sana. Tulikuwa tunapanga kuwa na mkutano mkubwa sana ya mkutano ya nabii. Mkutano kubwa sana. Na ilikuwa inakuja na wageni kutoka ng'ambo kila mahali ulimwengu mzima hapa Sports Club Eldoret. Kwa hivyo mimi pamoja na hawa viongozi wengine, maaskofu, tukaenda kwa gavana. Wakati ule Gavana Jackson Mandago. Tukafika kwa ofisi. Tukasema, mkubwa, tumekuja kukualika, nabii anakuja kwako. Akatuambia, hiyo ni habari mzuri. Ila vile mliona kwa magazeti walisema jiji letu ni chafu. Kwa sababu wiki hiyo ilikuwa imetangazwa kwa gazeti ya kwamba the second last dirtiest county ni Eldoret. Sasa akawa anasema, lakini sasa wametangaza nchi yetu chafu, tofauti namna gani? Akaita Mama Margaret, sijui kama hiyo ndio jina kabisa. Yeye ni minister wa environment hapa Uasin Gishu. Akamuita akasema, what do we do? Tuko na wageni wanakuja, tutafanya namna gani? Tuko kwa ofisi. Nikamwambia, bwana gavana, kazi ya usafi kwa sababu sisi tunatembelewa, tuko tayari kufanya. Unataka tufanye nini? Akasema, nataka ianze na ofisi yangu hapa. Alafu mimi nitawasupport. Kama mnaweza kutoa liters in the whole town, mimi nitawasupport, nitawapatia minister na nitawasaidia na vyombo na maji na kila kitu. Sasa governor akatuagiza ya kwamba tukasafishe town. Governor Mandago akatuambia safisheni hii town kabisa, mwanze na ofisi yangu. Yeye mwenyewe akaleta gari la zimamoto na maji ndani na buza zote za Uasin Gishu akatupatia, akasema fanyieni hii kazi, minister mwenyewe ataoversee hii kazi. Sasa imefika hata viongozi tena wa kaunti wengine eti hawajui gavana wao ndiye alituagiza ya kwamba tusafishe mji. Jameni, no, watu waache kutuchezea. Wamebandika tena ni sisi. Sasa tena tulikuwa tunafagilia nabii. No, shetani aende tu kwao, tumekataa. Hakai kwetu. Hakai kwetu. Sasa wakati tunaosha barabara, tulianza na ofisi ya gavana. Tukaosha vizuri kabisa, akafurahi. Akaongeza lori zingine, akasema endeleeni. Sasa maji inatiririka ikiingia town. Akasema sasa mko na nguvu, mnaweza kuendelea na lita. Akatupatia, kulikuwa na viongozi wa serikali ya jimbo hili ambao wao walikuwa wanatupatia zile ma polythene bags. Katika nyingine iliwekwa karibu na pale nini, hoteli ya nini Noble, not Noble, it's called what? This major hotel for the Red Cross. Boma Inn. Kawekwa pale, zingine ikawekwa hapo kwa afisi ya governor, ingine ikawekwa huko mwisho mwisho mahali wanatengeneza samaki kule town Eastleigh. Wakaweka weka sehemu sehemu. Wakatuambia sasa mkichukua lita mnaweka hapa, magari zetu za jiji zitapokea na zipeleke. Alafu hii kitu inageuzwa scandal. Inakuwa scandal ati watu wanafagilia nabii nini? Tukajua ukweli ni kwamba wanachukia nabii. Kwa sababu si ngumu mtu wa Uasin Gishu kujua kwamba gavana yao ameagiza tauni yao isafishwe. Sio ngumu. Hauhitaji hata kwenda internet. Sasa Madam CEO, ni kwa sababu yako nimesema, nimenyamazia tu. Nilisema saa zingine unajua sisi at our level you don't answer every question.
Sama vitu naacha, wakichukua hivyo siwachukue, kwani iko nini? Itabadilisha, Mungu anajua ukweli. Lakini kwa sababu umeiguzia leo, nikaona wacha niiguzie. Aliyeleta mambo ya kufagia Eldoret Town ni Governor Jackson Mandago. Na yeye kwani sisi watu wa Toba tungepata namna gani gari ya fire ya county mzima? Buza za county unapata wapi kama ni mradi wako? Si lazima governor mwenyewe atoe amri ndio fire boozers zitoke zilete maji, na ilisambaza maji town mzima. Wanasema ni nabii. Shetani akanyagwe mahali yako, akanyagwe sana. Let us rise up, greet somebody. Hallelujah. Where is the worshiper? 2 minutes, please.
Mwabuduo tafadhali dakika 2.